Yaani atimkia CCM.
Mbowe?
Atimkia CCM. Tundu Lissu hana sera.
Mbowe?
Ahamia CCM.
Bwana, leo limefanyika jambo kubwa la kihistoria katika nchi yetu ya Tanzania. Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 imezinduliwa rasmi pale jijini Dodoma, makao makuu na mji mkuu wa Tanzania. Mbele yako ninaye mwanaharakati huru, tuzungumze. Heshima yako kaka.
Mimi salama za kwako ndugu yangu.
Safi, kwema.
Mimi kwema, namshukuru Mungu bwana.
Naona tumeona tukio la kitaifa ambalo limefanyika pale Dodoma. Dira ya Taifa ya 2050 imezinduliwa na Mama Samia leo.
Mimi niseme kwanza pongezi kubwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais mwenye maono, rais mwenye kutaka wa Tanzania, kila Mtanzania aweze kumiliki kipato. Kama tuliweza kusikiliza kwa uchache tu dira hii na kwenda kufungua zaidi fursa za vijana, kwa sababu tumeweza kusikia waliokuwa wanakusanya maoni ya hii dira ya 2050 wamezunguka kila mkoa, kila wilaya, kila sehemu, ambapo tumeona baadhi ya vijana wenzetu wameweza kutoa maoni, tumeona wanafunzi, tumeona vijana, yani watu ambao tunaelekea huko, ushanifahamu? Na maana dira ya 2550 ni dira yenye mafanikio hususan kwa sisi, kwa sababu sisi ndio wazee wa baadaye, ushanifahamu? Kama mimi leo unagusa nakuta na miaka kadhaa hivi, kwa mpaka kufika Mungu akinijalia kufika 2050 nitakuwa kwenye miaka 50, itakuwa na miaka 50, 50, mimi nitakuwa na kama na miaka 50 au 60. Ushanifahamu? Kwa hiyo sitaki kuweka wazi zaidi, ushanielewa? Kwa hiyo kikubwa zaidi nipongeze serikali yetu kwa kazi kubwa ambayo inaifanya, na walichokifanya ni jambo kubwa, na sisi tunawapongeza, na yote yanatokana na uwepo wa Rais Makini ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, rais mwenye kuona mbali, kwa sababu si kila kiongozi ana uwezo wa kuona kesho. Kuona kesho ni kipaji ambacho Mungu anakupa, na pale imewekwa kitu wanasema kwamba imewekwa akiba. Ushanifahamu? Imewekwa nini? Akiba ya kesho. Kwa kiufupi sana niseme tu kwamba nampongeza sana rais wetu kwa maamuzi makubwa ambayo binafsi ameweza kuyachukua. Kuna jambo ambalo umelizungumzia hapa. Umemwona mtu mmoja anaitwa Freeman MBOWE. Anaitwa Freeman Aikael MBOWE ambaye alikuwa mwenyekiti wa Chadema, ambaye sasa yeye watu wengi hawajui yuko kwenye chama gani. Mimi niseme tu kitu kimoja. Kila Mtanzania ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Kila Mtanzania,
Kila Mtanzania ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nikiwa na maana kuu moja. Unapozaliwa ama sisi vijana kwa sasa, ushanifahamu? Sio vijana tu wote, kwa sababu wote walikuwa tano. Kila Mtanganyika alikuwa ni tano. Ushanifahamu? Baadaye sasa hivi tunaweza kusema kila Mtanzania ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sasa akishakuwa anaamua yeye sasa kubadili chama, ila anapozaliwa elimu anayoipata inatokana na Chama cha Mapinduzi. Ushanifahamu? Yaani system nzima ya kimaisha yanatokana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wanaishi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu serikali inatawaliwa na Chama cha Mapinduzi. Yaani serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unapozungumza kila Mtanzania ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa Freeman MBOWE ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, tena yeye ndio tuna historia naye kubwa tu, kwa sababu Mwalimu Nyerere, nani MBOWE ana historia na Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere kawezeshwa baadhi ya vitu na baba yake Freeman MBOWE, kama kulijua hili jambo. Kwa hiyo unapozungumzia TANU ama unapozungumzia Chama cha Mapinduzi unamgusa MBOWE.
unataka useme kwamba MBOWE ni moja kati ya watu wa ndani wa Chama cha Mapinduzi.
Naweza nikasema kwamba siwezi kusema kwa ni moja kati ya watu wa ndani wa Chama cha Mapinduzi, ila yule ni Mtanzania mwenye kuipenda Chama cha Mapinduzi hata kama alikuwa upinzani. Kwa sababu laiti kama yeye yule afu ndo anaielewa siasa kuliko Tundu Lissu, yule ndo anaielewa siasa kuliko Gwajima, yule ndo anaielewa siasa kuliko Kijipolepole, maana sio Polepole, Kijipolepole. Ushanifahamu? MBOWE anaielewa siasa kuliko unavyofikiria. Ushanifahamu? Siasa si chuki. Siasa si ubaguzi. Wanasema kwamba hata kama tutapishana kwenye huku na huku, lakini tutarudi kwenye mstari huu mmoja. MBOWE anafahamu kwamba vyama vyote vilivyo katika taifa letu, mkubwa wao ni Chama cha Mapinduzi. Mwenye kupanga sera nyingi za nchi ni Chama cha Mapinduzi. Ushanifahamu? Alafu tunapokuja kwenye hili jambo la dira ya taifa, watu wa vyama vyote walishirikishwa. Kwa MBOWE alikuwa na haki ya kuonekana katika kile kikao. Ushanifahamu? Unajua kuna watu wataanza kusema oh, MBOWE ni mwanachama. Maana leo picha zilizo trend ni hizi mbili tu, Rais MBOWE basi. Najua leo watu watakuja kusema kwamba MBOWE tayari ameshanunuliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ushanifahamu? Akija Chama cha Mapinduzi ndio bora zaidi.
Product yake ile, sisi ile product ambayo ni product ujue, Mbowe ni product ujue. Kwa sababu ni kiongozi mwenye uvumilivu, ni kiongozi mwenye uelewa, japokuwa watu wanamuita msaliti, watu wanamuita sijui hivi, ushanifahamu? Lakini kuambie Mbowe ni zao la Chama cha Mapinduzi.
Huenda kuwa karibu na viongozi wa chama tawala kama ni viongozi wakubwa, huenda labda ndio imeleta wasiwasi kwa chama chake kumuona kwamba ni mamluki msaliti kwenye chama cha Chadema,
Mbowe hana chama. Mbowe hana chama, sio mwanachama wa Chadema. Mimi nakwambia ukweli.
au waone kwamba labda pengine
Mbowe sio mwanachama wa Chadema. Angekuwa ni mwanachama wa Chadema, jengo asingelipigisha mnada, anadai jengo. Lile jengo pesa, alikuwa anadai pesa nyingi, alikuwa anawakodisha chopa Chadema kipindi yeye ni kiongozi. Zile pesa mpaka sasa hajalipwa. Ushanifahamu eh? Sio, unanielewa vizuri? Zile pesa mpaka sasa ifanyeje? Hajalipwa. Kwa hiyo Mbowe sio mwanachama wa Chadema. Mbowe ni mwanachama. Kwa sasa akisema, kwa sababu ukisema huna chama sio kweli. Ukisema huna chama, wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
kwa hiyo wale ambao walikuwa wanasema labda pengine kipindi kile kwa Chadema kama kivuli anatumika na upande wa pili ambao wa utawala wanataka kudhihirisha hiyo kwamba sio Chadema, lakini alikuwa labda anatumika
Iko hivi, unapokuwa kiongozi lazima usome vitu viwili. Anayekutawala sio adui yako. Wewe unapaswa kujifunza kwa aliyekutawala ama anayekutawala. Ushanifahamu? Kwa Mbowe kwenda kujiunga kwenye ule mkutano, ule mkutano sio wa Chama cha Mapinduzi. Licha kwamba anaongoza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini pale hajaenda kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Pale kaenda kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ushanifahamu? Ndio maana pale kuna vyama tofauti tofauti. Mimi pale nimemuona kiongozi wa ACT, nimemuona kwenye ule mkutano, na kuambia ukweli sasa. Nimemuona kiongozi wa NLD, nimemuona kwenye ule mkutano, nimemuona kiongozi wa Chauma yumo kwenye ule mkutano. Ushanifahamu? In short kwamba vyama vyote vya kisiasa, Chadema wote, hata mimi ningekuwa na pesa tiketi kwenda Dodoma, nilikuwa nahitajika kwenye ule mkutano.
Chadema.
Kila mtu anahitajika kwenye ule mkutano, hata wewe. Hadi Chadema walikuwepo. Hadi Chadema walikuwepo mle ndani. Ushanifahamu? Kwa hiyo ninachojaribu kuzungumza ni kwamba swala la dira ya 2550 sio dira ya Chama cha Mapinduzi peke yake. Ushanifahamu? Ijapokuwa Chama cha Mapinduzi ndio kimefacilitate kwa asilimia kubwa, lakini maoni yamekwenda kuchukuliwa kwa wananchi. Ushanifahamu? Wananchi ambao wengine wanasema kwamba hawajinasibishi na chama, lakini mimi nakwambia kila Mtanzania ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, hata kama hajajiandikisha, ila ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu anaongozwa na sera, anaongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wewe kataa, hata kama uko Chadema, Chadema yenyewe inaongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Alikuwa nje huko kidogo Kombo, anaweza akawa kuna mtu akisikia dira ya 2050 anaweza kidogo akajiuliza maswali mengi sana. Dira ya 2050 ambayo inatajwa miaka mingi sana, ambao hata wengine wana wasiwasi na mashaka kwamba watafika huko. Hebu wafafanulie kidogo kwa ambao wanakufuatilia sasa.
Labda nikupe somo dogo tu. Unapozungumzia dira, maisha yote bila mipango hakuna maisha. Hata wewe ndugu yangu unayenitizama leo, hapo ulipo na malengo. Dira na maana yake ni malengo. Ushanifahamu? Malengo ya taifa lazima liwe na malengo. Ushanifahamu? Lazima liwe na dira, njia yake lazima iwe na njia. Ushanifahamu? Kwa kuzungumza kwamba dira ya 2550, kwa sababu tunaizungumzia miaka 25 ijayo. Ushanifahamu? Nazungumza miaka 25 ijayo. Ni lazima tujue tunakwenda kufanya ni kuanzia kwenye mitaala, kwenye sistimu yote ya nchi. Ushanifahamu? Kwenye mwingiliano wa wageni, diplomasia, lazima tuangalie sisi kama Watanzania tunakwenda kuishi katika formula gani. Ushanifahamu? Kwa hiyo kila jambo kutokana sasa hivi tuko kwenye dunia ya teknolojia, akili mnemba kwa wingi, ushanifahamu? Huko unaweza kutumia AI, ushanifahamu? Sasa kutokana na wakati huu sisi tunaishije, nchi inaendeshwaje kutokana na mabadiliko ya wakati huu tulionao? Kwa hiyo lazima tupange mipango jamani, kwa kuwa dunia inavyokwenda hivi sasa, sisi Tanzania tunapaswa tuboreshe hiki, tunapaswa tufanye hiki, tunapaswa tufanye hiki. Ndio maana kwenye lile jambo walikuwa wanazunguka kila sehemu kukusanya maoni, ushanifahamu? Wamekusanya maoni Unguja, wamekusanya maoni Tanga, wamekusanya maoni Arusha, Mtwara, kila sehemu, kila mkoa na kila Mtanzania aliyefikiwa ameweza kutoa maoni yake. Ushanifahamu? Kwa hiyo lengo la dira ni malengo yako, malengo ya nchi kwa miaka 25. Maana mpaka 2000 na ngapi na 50. Malengo mpaka kipindi hicho tutakuwa na malengo gani? Hata wewe ndani kwako lazima uwe na malengo kwamba mwaka huu mimi haujaufikia huo mwaka. Unaweza ukawa unaweka malengo ya miaka 5, lakini huna uhakika kama utaishi hata siku mbili. Kwa nini unaweka malengo ya miaka 5 wakati hata siku mbili una uhakika huo? Kwa hiyo tunapozungumzia dira ni malengo ya taifa. Ushanifahamu? Ambayo sio malengo ya mtu mmoja, sio wazo la mtu mmoja, Ni mawazo ya kila Mtanzania aliyefikiwa, aliyepata bahati ya kufikiwa na jambo kama hilo.
Kwa hiyo hii inawekwa kwa sababu ya vizazi vijavyo, sio
Tunapozungumzia hadi kizazi hiki kinahusika, kwa sababu 50, unapozungumzia 50, sasa tuko mwaka 2025. Tuna miaka 25. Wewe ukibahatika kufika 2030 tayari uko kwenye mpango, ukibahatika kufika 2026 tayari uko kwenye mpango, ukibahatika kufika 2027 tayari uko kwenye mpango, ukibahatika kufika 2040 tayari uko kwenye mpango, na 50 tayari uko kwenye mpango. Kwa kila Mtanzania inamuhusu. Swala la uhai sio jukumu lako wewe. Una mamlaka nalo. La uhai ni jukumu la Mungu. Tunaishi, tunaambiwa tuishi kama tunakufa leo na tuishi kama tunaishi milele. Tunaishi milele. Kwa hiyo lazima tuwe na mipango, lazima tuwe na malengo. Hauwezi kusema mimi siwezi kuweka mipango mpaka 2050, huenda mimi nikafa baada ya miaka 30 ijayo au miaka kadhaa. Ushanifahamu? Kwa kila kitu ni malengo.
Mama amefanya kazi kubwa sana.
Rais Samia hakuna kufananishwa naye. Unamfananisha na nani kwenye taifa hili?
Ukiangalia mambo huku nyuma kwenye
Mimi nakwambiaje, Rais Samia kaupiga mwingi, ndio maana kina Polepole wanaumia, ndio maana kina Gwajima wanaumia, ndio maana tunawaona watu wengi na watajitokeza wengi tu, mimi nakwambia, ambao hawakuamini kama Rais Samia anaweza akaplay part kiasi kile. Ushanifahamu? Alianza kujitokeza kiongozi mmoja kipindi cha nyuma, kokopa kopa kokopa kopa kokopa kopa. Umeshanielewa? Sasa hivi kimya, yeye mwenyewe kaona, yeye mwenyewe hajiamini. Licha kwamba rais wetu alikuwa anakopa, lakini tumeona mafanikio makubwa, tumeona miradi ya mwendokasi, tumeona SGR, Kigogo Busisi. Ushanifahamu? Ile miradi mjomba ni ya fedha nyingi, asikwambie mtu. Ile miradi ni ya fedha nyingi. Si unanielewa? Wakaja wengine wakasema kilichotokea kikuwa taifa linakwenda mbele, mambo yanakwenda. Mimi nampongeza Mbowe kwa kwenda kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mbowe alishawahi kutamka akasema kwa Tanzania hivi sasa tumempata rais ambaye ana maono na taifa. Na leo Mbowe kaenda kuthibitisha. Na Lissu ingekuwa hayuko gerezani leo angekwenda kwenye dira ile, kwa sababu alishiriki kwenye kutoa maoni. Alishiriki kwenye kutoa maoni. Na maana anaukubali uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nenda kanitafutie clip moja Lissu anamkubali, ipo kabisa. Lissu anamkubali Rais Samia, kawaachia huru. Nikwambie, katika rais ambaye kawatendea wema upinzani ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukirudi katika kumbukumbu zetu nyuma, Kafu waliteseka sana, wanajijua. Tukirudi kipindi cha Mkapa, tunajua ni namna gani. Tukirudi katika vipindi tofauti, tunajua watu, nchi watu walikuwa wanaandamana juzi tu hivi. Hizi imani zetu hizi, Waislamu na Wakristo walikuwa wapatani kwenye nchi. Lakini sasa hivi wanakaa sehemu moja, wanazungumza, maisha yanafanyaje? Uongozi wa Rais Samia bwana. Mungu kampa nuru rais wetu. Yaani hii ni zawadi pekee aliyopewa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni nuru ya kipekee, kashushiwa kama bahati, anapendwa na kila mtu.
Ni nuru ya kipekee kashushiwa kama bahati, anapendwa na kila mtu na kila Mtanzania ni CCM. Maneno ya mwanaharakati.
Ya kila Mtanzania ni CCM.
Shukrani sana.
Asante sana.